Nini?
Nasema nimemwona shemeji na lijamaa hapo uchochoroni. Anakula fegi hatari.
Hawezi kuwa serious wewe.
Mzee, si uje ukajionee sasa.
Wewe, hapa ndo kwenu?
Oya, unamuelewa kweli huyu?
Oi bro, vipi kwani? Mbona kama unaingilia starehe za watu?
Eh.
Oya, tunajuana au?
Unajua nitakuzibua mbele za watu. Tunaondoka tunaenda kubishana hapa.
Unamzibua nani sasa? Mzibuaji mwenyewe ndo nani? Wewe au? Siku nyingine kurudia kunigusa bila ridhaa yangu, nitaiharibu hiyo sura hadi kwenu usahaulike.
Au tumemfananisha bro?
Kwamba mimi simjui mke wangu au?
Hebu jaribu kumpigia simu shemu uone anasemaje.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable.
Sasa kama kweli ni yeye, imekuwaje mpaka kawa vile?
Please try again later.
Shemu hajawahi kuwa na tabia za aina ile.
Hata mimi bado nimechanganyikiwa. Siamini kabisa nilichokiona.
Kwani shemu nyumbani ameondoka lini?
Ana kama wiki moja na nusu hivi mpaka sasa.
Kwa nini sasa usijaribu kwenda huko kwao ukamcheki kama yupo?
Kwa hiyo ndao niambie umjui kabisa. Sasa kwani afanye vile?
Hata kama ningekuwa namjua, unataka kusemaje?
Unajua sina la kufanya. Naliongelea tu kama story iliyopo kwenye siku ya leo. Sina maana kukupeleleza.
Ni mida ya kufanya kazi za ndani. Hebu acha kufuatilia mambo ambayo hayana mbele wala nyuma.
Kwa hiyo unafikiri kazi mimi nafanya bure au? Eh? Mmeondoka mmeniniacha mwenyewe mwenyewe hapa. Huku hamkumbuki hata kutuma pesa ya kula. Mnafikiri mimi nitaishishije sasa jamani?
Sasa mjomba, tumekuachia nyumba ya kuishi bure kabisa. Tena tutume na pesa za kula.
He? Mmeniachia nyumba, mmeniachia jukumu la kulinda. Eh? Hizi si ajira kama zilivyo ajira nyingine. Wewe unafikiri nisingekuwepo mimi hapa? Si mngekuta nyasi zimeota bafuni, chooni, mpaka juu ya nani huko? Ya mabati huko.
Hemu acha hizo malo. Umepata sehemu ya kuishi bure kabisa. Hayo mambo ya pesa ya kula ni jukumu lako.
Nitaondoka mimi ujue.
Una hiyo jeuri sasa?
Ah, eh? Kwa hiyo unanidharau kwa sababu ya umaskini wangu, si ndio? Yaani ufukara mchache mchache tu huu ndio mmetumia kama fimbo ya kunichapia sasa.
Sasa hilo ni lako mjomba, sijasema mimi. Mume wangu, mbona uko hapa kwema? Yaani hivyo tu kunikumbuka ndio ufunge safari hadi huko?
Sasa kuna shida mimi kuja kumuona mke wangu au?
Hakuna shida, ila sikufikiria kama naweza kufanya kitu kama hicho.
Alafu mbona simu yako haipatikani?
Simu yangu ilizima toka jana na haipeleki chaji. Kwa hiyo nimeachana nayo. Iko tu huko ndani, maana kesho kutwa nilikuwa na ratiba ya kurudi.
Unajua nimekutana na wale mambo ya mitaa fulani hapo. Nusu kidogo nifumue yani.
Shida yako mwanangu ni mwoga sana. Kwani ungekufanyaje sasa?
Sio uoga mzee wangu. Mimi sipendi kupigana vita isiyo na ulazima wa kupigana.
Okay, sikia. Huo mzigo kuna boya fulani jana usiku amejichanganya. Hebu fanya mchakato basi ufike kwa wahusika.
Limeisha hiyo.
Umekaa kilembo?
Mimi mrembo. Oi. Unaweza kuniambia nini kinaendelea?
Hilo ni kosa la kwanza. Yakifika matatu na kuzibua.
Nimekosea nini?
Kosa la pili hilo. Hivi ni nani amekupa ruhusa kuniuliza mimi maswali?
Sawa, naomba ruhusa nikuulize maswali kadhaa.
Yaorodheshe yote.
Asante. Naomba kujua nini kinaendelea kati yako na bro. Na naomba kujua kwa nini umekuwa hivi.
Ni hayo mawili tu?
Ndio.
Sawa, nitakuletea majibu.
Hey, utaniletea wapi sasa? Oe kaka, kwema?
Kwema kabisa. Ndio nipo njiani narudi.
Ha, unageuka kabisa. Mimi nikajua unalala huko huko.
Dogo, hapa nimekutana na shemeji yako kidogo, akili yangu imenikaa sawa. Na nimeamini kweli duniani watu walio wawili aise.
Sasa umemwambia kule umeenda kufuata nini?
Si nikajifanya mwindi eti. Nilimmisi tu.
Na yeye akakubali.
Sasa bishe kwa sababu zipi?
Du, noma sana. Huwezi kuamini, yani nimekutana tena na yule mwanamke. Ni jeuri kinoma yani. Sio hata nini kinampa hiyo jeuri.
Ah, achana naye tu.
Sawa bro, wacha mimi nikadake zaga nikimbizane na tumbo. Maana yani hapa hata sijui nakula nini yani. Tutawasiliana ukifika.
Haina mbaya dogo.
Some signs, please, you're all too loud, you don't speak quietly. Opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man. I just gotta get through, gotta get through. I just gotta get through, gotta get through. I can hear the demons.